Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali, na miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo ni pamoja na licha ya kuwepo dhamira na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali na wadau kuhakikisha tatizo la watoto wa mitaani linapungua, bado kuna wimbi la watoto linaongezeka. Baadhi ya viongozi kushindwa kufuata kanuni katika shughuli zao kunachangia ongezeko la migogoro katika taasisi mbalimbali pamoja na serikali kwa ujumla. Na kwa upande wa habari za kimataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon amesema Umoja wa Mataifa utaanzisha leo juhudi kubwa zaidi za kuwasaidia waathiriwa wa kimbunga nchini Ufilipino. Jina langu ni Amina Chekanae, karibu. Licha ya kuwepo dhamira na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali na wadau kuhakikisha tatizo la watoto wa mitaani linapungua, bado kuna wimbi la watoto limeongezeka. TV Sibuka Maisha imetembelea mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam na kuzungumza na jamii ambayo mara nyingi inaishi na watoto hao. Baadhi ya vijana wametupia lawama serikali, wengine wametupia lawama wazazi wa kiume, lakini wengine wamewalaumu zaidi wazazi wa kike kama wanavyozungumza na TV Sibuka Maisha.
Mimi naitwa Mohamed Kachembele.
Oya Izidu.
Ila nini ujue dadangu? Watu wameongea sana. Ila kuna kitu kimoja wamesahau. Elewa? Ongezeko la watoto mitaani linakuja kitu kimoja. Upotefu wa maadili.
Upotefu wa maadili.
Umeona? Kwanza moja, watu hatuna dini saizi. Kwamba hamna Mkristo wala Muislamu, wote tuko changanyikeni. Umeelewa? Kwamba kila mtu anawaza analolijua yeye katika maisha haya. Lakini hii yote inakuja kwenye nini ujue? Life ndio inasababisha. Umeelewa? Ila kama kuna msimamo wa dini kwamba huyu ana msimamo wa dini yake na huyu ana msimamo wa dini yake, zinaa itakuwa imepotea. Na ongezeko la mimba na watoto mitaani kwamba zinaa imeshamiri. Unaelewa? Mimi nafanya zinaa na mtoto fulani na mtoto fulani na mtoto fulani. Na yule mtoto anafanya na zinaa na yule na yule na yule. Huwezi jua nani mwenye mimba. Lakini kama wewe uko na mtu fulani tu basi mmoja kama mmoja, mimba unajua hii ni mimba ya mtu fulani. Unaelewa? Ila kwamba tatizo kubwa hasa upotefu wa maadili na dini hakuna tena. Umeelewa? Mimi ndo mtazamo wangu huo, naona kwamba watu hatuna dini na maadili yamepotea moja kwa moja. Kwamba ushauri wangu mimi kifupi, sio serikali, sio viongozi wa dini, kwamba wapige kelele sana kwenye maadili. Mimi nadhani watoto wa mitaani watakuwa wamepotea kidogo.
Kwa mimi tathmini yangu naona ongezeko la mitaani sitakuwa mbali sana na babu Mkolongwa aka babu yetu. Kutokana na kama naweza nikasema labda tamaa za kina dada zetu. Unaweza ukakuta labda mimi msichana mmoja najua labda tuko wanne au watano, unaona eh? Kwa hiyo sasa pale yeye hawezi akajua ni nani amempa ujauzito. Unaona, na mimi kama nikikubali naona da, mbona wenzangu watanicheka. Umeona eh? Kwa hiyo ni chanzo nachoona mimi dada zetu. Basi yani mimi nikijua mimi niko peke yangu siwezi nikatoa nje.
Baadhi ya viongozi kushindwa kufuata kanuni katika shughuli zao kunachangia ongezeko la migogoro katika taasisi mbalimbali na serikali kwa ujumla. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa Sauti ya Umma SAU Bwana Ali Kaniki wakati akizungumza na TV Sibuka Maisha. Amesema kwa sasa viongozi wengi wamekuwa wakiingia katika migogoro na ama waajiriwa ama waajiri kwa kukosekana kwa uadilifu unaotokana na kukiuka kanuni zilizowekwa.
Hulka yako hata kama kipato ni kikubwa, hulka hiyo huwezi kuiondoa kwa sababu ya kipato. Tabia ya mtu, watu kwa watu wanapata mishahara mikubwa kabisa, lakini bado wanafanya mambo ya ajabu ajabu maofisini. Ni wezi, wanaiba. Hii ni hulka. Hata umpe mtu mshahara, tabia, maadili ndio vitu muhimu tuvisisitize hivi. Lakini kusema kwamba ukimpa mtu mshahara mkubwa ndio hata kuwa mwizi au hatafanya uhalifu, sio dawa. Serikali ichukue hatua kwa wale wahusika. Tuboreshe utendaji serikalini. Na serikali panapotokea matatizo ichukue hatua stahiki.
Utafiti uliofanywa na chama cha wahitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA SUGECO kuhusu sekta ya sukari nchini umebaini kuwepo kwa mapungufu kadhaa katika sheria ya sukari, mifumo na miongozo ya uendeshaji wa sekta hiyo, hali ambayo imekuwa ni changamoto kwa uzalishaji na uendeshaji wa zao hilo hasa kwa wakulima wadogo wa miwa. Akitoa taarifa ya utafiti uliofanywa kwa lengo la kuboresha mwongozo wa kisheria wa sekta ya sukari nchini, Mtafiti mwelekezi wa mwongozo huo Joseph Masimba amesema kuwa utafiti huo umegundua kuwa sheria hizo na miongozo iliyopo imeweka utaratibu wa uzalishaji wa miwa kwa wakulima wadogo kuwa ni 40% tu, wakati uzalishaji wa miwa unafanywa na viwanda ni 60%. Mtafiti huyo amesema kuwa kiwango hicho cha uzalishaji wa miwa kinapangwa kwa wakulima hao kimekuwa kikirudisha nyuma maendeleo ya kilimo hicho. Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, huo ndio mwisho wa habari za kitaifa kutoka hapa Jionee Habari ya TV Sibuka Maisha. Tupate mapumziko mafupi. Basil Jonas atakuja na habari za mataifa mbalimbali.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo
Uko vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
na burudani kemkemo katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon amesema Umoja wa Mataifa utaanza leo juhudi kubwa zaidi za kuwasaidia waathiriwa wa kimbunga. Aidha, amewataka wanachama wa umoja huo kujitolea kuwasaidia watu wa Ufilipino katika hali hii ambayo haijawahi kutokea nchini humo. Rais wa Ufilipino Benigno Aquino ameitaja miji ya Leyte na Samar kuwa ni miji ambayo imeathiriwa zaidi na kimbunga hicho ambacho kimeua zaidi ya watu 10,000. Amesema mpaka sasa maelfu ya watu wameyakimbia makazi yao kutokana na mawimbi makali yaliyoharibu nyumba zao na kukimbilia makanisani wakisubiri misaada kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini humo, miundombinu ya barabara na viwanja vya ndege imeharibika zaidi, hali ambayo imesababisha kusimama kwa shughuli za kazi. Kimbunga Haiyan, kibaya zaidi kushuhudiwa katika historia ya Ufilipino, kilipiga siku ya Ijumaa na Jumamosi kuelekea magharibi mwa nchi hiyo na kuzamisha visiwa 6 nchini Ufilipino. Shughuli ya kutia saini mkataba wa amani kati ya waasi wa M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyokuwa imepangwa kufanyika Jumatatu ilishindikana baada ya serikali ya Kongo kudai mkataba huo uangaliwe upya. Mpatanishi wa pande hizo mbili, Ofwono Opondo wa Uganda, amesema kuwa pande hizo hazikuwa tayari kuonana ana kwa ana baada ya Demokrasia ya Kongo kusema M23 watie saini mkataba katika chumba tofauti na wapewe wao kuusaini. Bwana Opondo amesema mkataba huu hautatiwa saini na kwamba haijulikani lini makubaliano hayo yatasainiwa kwa madai ya kuwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haikuwa tayari kusaini. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia kwa msemaji wake Lambert Mende imesema Kinshasa iko tayari kutia saini makubaliano hayo, lakini mkataba unaosema ni makubaliano ya amani kwa sababu ni kama kundi hilo bado lipo. Kundi la waasi la M23 lilisitisha uasi wao baada ya kupigwa kipigo kutoka kwa wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakisaidiwa na wanajeshi wa Umoja wa Mataifa waliowaondoa kutoka maficho yao ya milimani katika mpaka wa Rwanda na Uganda.
Shukran Basil kwa taarifa hizo za mataifa mbalimbali. Mtazamaji, kabla ya kumaliza Jionee Habari, tujikumbushe tena muktasari wake. Licha ya kuwepo dhamira na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali na wadau kuhakikisha tatizo la watoto wa mitaani linapungua, bado kuna wimbi la watoto linaongezeka. Baadhi ya viongozi kushindwa kufuata kanuni katika shughuli zao kunachangia ongezeko la migogoro katika taasisi mbalimbali na serikali kwa ujumla. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon amesema Umoja wa Mataifa utaanzisha leo juhudi kubwa zaidi kwa kuwasaidia waathiriwa nchini Ufilipino. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Jionee Habari kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chekanaye, kwa niaba ya Basil Jonas na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyofuata hapa TV Sibuka Maisha.